Karibu mtazamaji, jina langu ni Charles Ochieng nikiwa nimshikia zamu mwenzangu kaka Dennis Okelo na mwenzangu upande wa ishara anafahamika kama Janet Nyaboke. Barabara moja kwa moja kwa taarifa zetu jioni ya leo. Kurejea kwa wanafunzi shuleni hapo kesho kumebaki katika hali tatanishi, huku mzozo kati ya KNUT na waajiri wake TSC ukiendelea. TSC kwa upande wake imewaamuru walimu wote kuwasili madarasani mapema hapo kesho, ilhali katibu mkuu wa chama cha KNUT Wilson Sossion anashikilia kuwa mgomo utaendelea kama ilivyopangwa. Winrose Mwangi na mengi zaidi.
Licha ya vitisho vya mgomo vilivyotolewa na KNUT, TSC sasa imeamuru walimu wote kufika kazini kwa wakati unaofaa kwani masomo yataendelea kama kawaida. Zaidi ya hayo, TSC ilielekea mahakamani na kupewa amri dhidi ya KNUT ili kuzuia mgomo huo. Sossion hata hivyo ameshikilia kuwa ilhali amri hii ya kortini itazingatiwa, kamwe haitatumika kuwazuia kupigania haki zao kama walimu, huku akiongeza kuwa kutokuwepo kwa TSC katika mkutano wa kutafuta suluhu la mgomo huo iliwapa tiketi ya kuendeleza mgomo, kwani hakuna mazungumzo yanayoweza kufanyika bila kuwepo kwa mwajiri.
We are surprised that we've come to a meeting that has been absconded deliberately by the employer. How can conciliation bear results if the other party, the employer, is unavailable for meetings? Practically, then whom do you engage? Whom do you negotiate with?
Waziri wa Elimu Amina Mohamed ameunga mkono amri hii ya TSC, akisisitiza kuwa shule zitafunguliwa kesho kama ilivyopangwa na kuwa walimu wanatarajiwa kuwasili katika mahala pao pa kazi na wakati unaofaa. Sossion amewashauri walimu kutohofishwa na hatua ya TSC kwenda kortini wala vitisho vyao wakiwapiga kalamu, na kuongeza kuwa hakuna mgomo ambao umefanyika humu nchini bila amri ya korti na kuwa amri hizi kamwe hazisitishi migomo na kuwa wataanzisha mgomo mkubwa zaidi hapo kesho.
Teachers who have been affected by transfers and delocalization and who have appealed should be listened to, and they should not be victimized. Yes. We hereby direct all the teachers in the Republic this minute, as the labor movement that truly and honestly represents them, those who have been affected by transfers, by the dint of the court order, they should not move.
Wazazi nao wamepinga vikali mgomo huu huku wakitishia kwenda kortini ili kuusitisha, nao walimu wa shule za upili wakisema kuwa kamwe hawatashiriki katika mgomo huu na kuwa watafanya mkutano kesho huko Nairobi ili kutoa msimamo wao katika suala hili. Winrose Mwangi, KUTV.